Another flood imepata Wakenya off guard, ladies and gentlemen, usiku wa kuamkia leo. Imagine mvua ilianza saa 2 za usiku tarehe 14, my friend, by the time inafika 30 minutes, my friend, maji yalikuwa already yamefurika. Unaona, magari za watu zilikuwa zishaanza kusombwa, ladies and gentlemen. Na unajua Nairobi once mabarabara zimeflood, eh? Inamaanisha huko Parklands kuelekea huko Westland huko Kangemi, maji yenye inatokanga huko kikuja chini, wacha nikuambie, inakuanga maji mingi sana. So as we speak right now guys, tena zile duka zenye na ambazo ziliweza kuharibiwa na floods, wale watu walikuwa na maduka basement, unaona, wamekuwa wakivuruta hiyo maji kwa wiki moja wamekuwa wakivuruta na majenereta ndio ili waweze kufikia vitu zao. Ndio wameanza kuziosha sasa vitu zao, wameanza kuziosha guys, wameanza kuziosha tena. Another flood imekuja tena na kujaza tena hiyo basement guys, after hao watu wameharibu mamilioni. Na unajua kuna maduka za watu zilisombwa my friend, bidhaa zikaenda zote, na hao watu walikuwa na maloans. Hao watu wajui waanzie wapi wala watende nini, ni nini kinaelekea Nairobi. Imagine last flood my friend iliua watu zaidi ya 40. Imagine. Sasa hivi Wakenya bado wana figure out jinsi ambavyo watafanya after kupoteza vitu zao ama kupoteza wapendwa wao. Tena kidogo kidogo tena mvua inaanza tu kimchezo mchezo, tena imejaza kila mahali.
Hapa ni First Parklands Avenue. Mvua imenyesha na tayari mafuriko yameanza kushuhudiwa.
Ngoja nijaribu hii kamera hapa, imeanza kuingia maji.
Picha hizi unazoziona hivi sasa ni magari matatu ya ambayo yamekwama katika mafuriko haya eneo la Parklands jijini Nairobi.
Angalia hapo jamaa anajaribu kuwasaidia pale.
Naona pale kuna jamaa wanajaribu kusaidia madereva waliokwama ndani ya magari hayo.
Hapo sasa ukitaka kuvuta gari huwezi, ni ngumu sana hapo.
Gari hili la kwanza ni gari ambalo yani lilikuja ama lilikumbwa na mafuriko haya. Gari la kwanza ni hili unaloliona ambalo limewasha zile wanaita hazard.
Watu wametoka kwa magari zao, lakini sasa kile kitu wanajaribu kuokoa magari yao pia.
Upande wa pili lile lilioko pale katikati karibu na jamaa aliyoshikilia mwavuli, hilo gari lilikuja kwa kishindo kufika pale likakwama.
Lakini sasa kuingia hapa ni ngumu sana kuokoa gari hapa, kwa sababu gari mpaka ivutwe, hakuna other option.
Kwa kando kabisa, kwa kando kabisa pale pia kulikuwa na gari ambalo lilijaribu pia kupita likakwama. Kiufupi, jumla ni magari matatu ambayo yamekwama hapa, na ni kama wenyewe wametolewa ndani ya gari, sio? Ni kama jamaa wametolewa ndani ya gari. Naona magari kama nilivyotangulia kusema ni matatu, na wanaweza wameenda kutafuta namna ya kusaidia wale waliokwama ndani ya magari yale. Kumbuka picha hizi zinakujia kutoka barabara ya First Parklands Avenue jijini Nairobi. Wiki iliyopita Nairobi, wenyeji wa Nairobi tuliomboleza vifo vya watu 44 kutokana na mvua ya bojo iliyosababisha mafuriko, na hii leo pia hali inaonekana sio tofauti na ile ya wiki iliyopita siku ya Ijumaa, lakini tunaomba kwamba safari hii labda hakutapoteza maisha yoyote. Na kila tukikaa inaonekana mvua inaongezeka. Tunaombea salama wale ambao wako ndani ya magari yale.
Yaani umefika kwako hadi kwa mlango, lakini kuingia ndani unashindwa. Unaona jamaa.
Hii ndiyo hali eneo la Parklands hivi sasa. Mvua imenyesha kiasi cha robo saa na tayari kushafurika. Tazama ndani ya estate tuliyopo ama tuliyoko, angalia maji jinsi yalivyojaa. Na hii mvua imenyesha kwa muda mfupi, takriban labda robo saa peke yake, magari yameanza kufunikwa. Nikizungumzia magari kufunikwa, labda nikuonyesha upande ule wa pili ambapo ni kwa jirani, tayari gari lake lile lishafunikwa na maji, mafuriko yameanza kujitokeza. Na hapa nilipo mimi watu wameanza kujipanga panga kuhakikisha kwamba analinda magari yao. Tazama jamaa huyo akiwa anatembea ndani ya maji haya ya mvua. Na kama uko Nairobi, kile nitakachokuambia ni kwamba kaa rada. Hebu tazama, kila akisonga mbele maji yanazidi kuongezeka, maji ya magotini haya. Inaonekana leo Wengine wetu itabidi ama tumelazimika leo tusiende nyumbani. Hapa nilipo sio kwangu, lakini inaonekana usiku wa leo nitaumalizia hapa.
My friend, zile gari ziliharibika last week na zile gari ambazo sasa hivi zimeharibika, imagine hiyo ni hasara inakaaje? Hiyo ni hasara inakaa namna gani? Na inasemekana once gari imefunikwa na maji, hiyo gari hata utengeneze hairudingi sawa, labda ibadilishwe wiring yote na kila kitu na kila hata viti juu. Sasa viti, my friend, nikuulize, viti ni sewage, hata ukiosha hiyo gari itaiacha kunuka kweli? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi, I'm telling you.
Mambo ni live, tuko tao bado tunaendelea na kusink. Angalia maji imejaa kila mahali. Mambo ni live, angalia. Kai, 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 kai. Nairobi maji imejaa kai. Mambo ni live. Oh my God. Oops. Hey, see, I'm carrying my shoes here. Oh my God. My shoes are here. Look at my legs. Look at my legs. Look at my legs. Oh my God. Look guys, look. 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 Oh my God. Oh my God. Oh, the situation is worsening here guys. Look. Hii ni maji yote ya sewage. Maji ya sewage imejaa Nairobi. Mambo live.
Sisi tuko 8th floor. I think my neighbors ndio hao wameshalala hao. Neighbors wangu washalala. Hao wameshajisort. Kuna watu huko chini by the way. Kuna watu huko chini. I don't know what they are doing huko sahi, but probably those people wako stranded. Kuna gari zimebebwa, si mnaziona huko? Kuna watu wamebebwa. I think hao wenye wako huku chini, wenye wanajaribu kutembea huko, they are stranded by the way, very very stranded. And I don't know watafikaje nyumbani hao. Tuko Nairobi town guys. Hapa hivi ni Grogan. Yeah, mvua kidogo, maji yote ya hapa town inakuja huku chini. Maji yote ya hapa town inakuja huku chini. Eh? By the way, sijui kama kuna kariva fulani hii inakuanga daraja, maji yote imejaa. Eh? Huko penye mnaona hizo vitu zinawakawaka huko road, hiyo ni swamp by the way. Eh? Hiyo ni swamp. How do we blame the government? Yeah, kuna rental CBD. Ndio hizi rental CBD studios, very big studios by the way. Ukitaka kukaa Nairobi, Embos, nimekwambia ukitaka kukaa Nairobi nyumba ziko huku by the way. And by the way we are very safe. Kwa wenye watataka kukaa Nairobi, si umeambiwa utoke light. Si unajua tu wasichana wa Jaluo venye wanakuanga expensive, wanakuanga I mean kichwa ngumu. Yeah, but rent ya huku iko, hata nyinyi mkiangalia nyumba peke yake, hizi nyumba ni kubwa and they are very very safe. Our security is very very tight. Apart from the floodings, huku kuko fiti kabisa, mtu asiwadanganye. In fact, kama unataka kusave your rent and kila kitu. Yeah, so guys, I think sasa nimeonyesha kila kitu. Acha nikufollow sahi. Rent kuanzia 15,000 utapata rent. It's not bad actually. It's not bad. So guys, si mmeshaona, I now want to go and sleep. Mimi ninajua tutakuwa safe. Hapo sasa mwezi patana na hatuwezi by the way. Dorothy, nisikushike penye utakuwa, mimi na wewe tusipatane. Sawa sawa guys, but otherwise sijui itakuwaje kesho. Kuna mtu tu amepark gari yake vizuri imeenda. Hizo gari zingine zilikuwa zinatengenezwa zimeenda. We shall pray for the people. Alafu unajua kitu funny ni mvua ilianza tu kimchezo mchezo. Mi natoka nje napata kuna floods, magari zimebebwa, unashangaa aje sasa. Nishikie hiyo beats. Beats.
It's sawa. Watu takia. But anyway, as long as watu wako safe, sisi tuko sawa. Hata nyinyi si mmeona sisi tuko sawa. Hata kuna mwingine ako pale analala, yeye ako sawa. Yeye ako sawa, bora amelala, yeye ako sawa. Nairobi tuko sawa sisi wote. Juu kuna mwenye sawa guys, kesho church ni online. My love.
Weka iPhone kwa moto shit.
Si unisaidie kini angalie huku mbele nione venye kunakaa huko. Unajua umenifichia hadi kini sitoke nje. Tuangalie huku nje kunakaa aje.
Unaangalia nini? Mvua imeisha, umetoka huko. Huko hakuwezi wekwa worse than kule.
Si ulete nione huku mbele, si watu wanadhani ninawadanganya. Nairobi huku kuko sawa, watu wakuja watafute nyumba.
Na si umetoka huko.
Huku ni side ya nyumba ndo kumeflood, huku nje hakuja flood, huku side za mbele. Nataka niangalie.
Sasa utaonea wapi?
Lakini huko basement huko naye kuna maji penye lift iko. Sasa huko huko na hiyo lift hatutatumia for the next one week, kama ni 3 weeks sasa.
Utaonea wapi? Utaonea wapi?
Si nataka kuonea na hapa kwa balcony.
Sasa hapa ni the same na huku.
Nipatie key nifungie mlango. Please, nipatie key. Nafu
Charge hiyo simu, hii simu ina moto iko ngapi?
iko 13%.
13% saa ngapi?
Si ulete ni nimeicharge tu saa hii.
Unatumia unatumia kicha end your life sahi.
Anyway guys, ni kama amekataa niwaonyeshe through. Yeye amekataa niwaonyeshe.
Rosi simu itaanguka hapo na mimi.
So si mnaona huko ni rentals zetu. Bedhe kuko poa. Hizi ni rentals. Mnaona hizi ni rentals. Mnaona venye kuko rembo. Imagine people wanakaa CBD. I don't know how to convince you people, but the best place unaweza kaa saa hii ni CBD. Sawa sawa. Usijali kuhusu mtu wangu. Mtu wangu ako sawa, my love.
Hai.
Ambia watu wangu hi. Ni chum.
Ni drainage ndogo, kwa hivyo ni kuja imejaa maji.
Fanya kitu.
Ha?
Bora last hakuna tulifanya.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama, kumenyesha mvua ambayo ukiangalia hapa Westlands roundabout kumeflood kidogo, na nataka kusend a message to Nairobian. Those roads that you need to be careful while driving. There are some parts of Westlands kama hapa roundabout na Parklands, pale TRM Drive, Mbagathi Road, pale Riverside hapo next to Kamukunji Police Station, Chiromo. Those are most of the areas that were affected last time. And today as I was driving around, kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi, naweza kuwaeleza, hebu focus kule waweze kuona. Ukiangalia kule ni maji ambayo yamejaa kwa barabara. So I'm appealing to Nairobians to be very vigilant, especially during this rainy season. Na waomba wananchi wa Nairobi muwe waangalifu. Kuna zile barabara ambazo huwa zinapatwa na mafuriko, moja wao ni hapa Westlands roundabout, ambapo mahali kumejaa na maji. Kama gari yako iko chini, na waomba mkuwe very careful mnapoendesha, kwa sababu mkiona ni maji yamejaa, magari zingine zimeweza kusimama kule kwanza zitegee yaishe. Na hata ukiangalia kwa barabara kule ni maji yamejaa hata hii side. Ni kulingana na drainage system ile ambayo tuko nayo, but it's going to be expanded. Hii drainage system inaenda kutengenezwa ndio iweze kuaccommodate hii maji, na pia naomba mkuwe careful pale Taj Mall hapo Lang'ata Road mahali kulikuwa na mafuriko last time. Some parts of Riverside pale mkuwe careful hapo Chiromo. Hata sisi tumesimamisha gari hapa kidogo kuwachuza ili muwe waangalifu. Kwa hivyo wale ambao mnatoka town, if you are within CBD, please don't be in a hurry to leave. If you are in Westlands, don't be in a hurry to leave your office or your business premises. Niaje niaje? Mko fiti?
Sawa sawa. Chapa kazi. Vipi? Aha, Ras. Naona uko Mboka. KeNHA, national government. And that's why most blame inaenda kwa county government kwa sababu ziko Nairobi County, but we want to assure you that now we have partnered with the national government to sort out this problem of the drainage system once for all. Tulia, tulia.
Angalia donga.
So, niko hapa Westlands and this one of the area that is affected. I want to send a message to Nairobians. Roads that you have to be careful. Westlands roundabout, Lang'ata Road pale T-Mall. Ukiangalia it's true there are floods at this roundabout and some parts of Parklands, Chiromo pale Riverside Drive. Kama uko CBD na kuomba usitoke. Kama uko CBD usitoke kwa sasa. Na ombi letu kama serikali ni kwamba wale mnakaa kando ya mto, move that meters on both sides of the river. Ukibebwa na hiyo maji utacomplain kwamba serikali iko kusaidia, so tumekuambia utoke kabla uweze kubebwa na maji. Na pia wale wamejenga on the drainage system, iwe ni ghorofa iwe ni nyumba ndogo, zote zitabomolewa ili maji iweze kupita. Na pia nataka kuhakikishia kwamba drainage system is going to be addressed ya Nairobi. Hii ya main road inakuanga ni ya KeNHA na KURA, zile za KURA za county government pia we are addressing, but I want to assure you Nairobians that we are concerned about your welfare and I'll be moving around to keep you updated on what's happening within the city, especially now that we are experiencing rains. I'm appealing to Nairobians to be cautious, to avoid areas that they are likely to experience floods. Some areas that I've noted to you, some parts of Parklands, Westlands. If you go to Riverside pale Kamkunji, Langata Road, Mbagathi Road, those are areas that are normally affected by rain. And also go to our website, the emergency response team, the disaster emergency response team has updated areas that are likely to be affected by these floods. So we are appealing to Nairobians to be cautious. Wale wako CBD msitoke, wale mko Westlands msitoke, mwache kwanza mvua iweze kuisha ndio muweze mkatoka, msipishane. Na pia mkiona maji mingi mahali msifuatane mkiendesha magari, avoid such running water because it can carry along your vehicle and you may risk your lives.
Mosiria tries. People die in other countries. People die in Canada. People die in...
Oh, jamaa mbio arudi. Oi, geuza gari, geuza gari. Ni aje?
Oi, nyamaza, nyamaza.
Ha? Geuza. Pita hiyo side ya juu.
Nyamaza,
Kwa sababu pale imeflood, eh?
Utafanya nini? People
Kuna wase wamejenga pale, wamefunga drainage system.
Bwana, cheki, basi fanya hivi, unaona hii barabara inaenda hivi juu.
So imecause hiyo flooding.
Hii barabara itakuka huku mbele.
Antal Mosiria. This guy is doing a lot for the country.
We need to show what's happening.
Mosiria. Most men don't do what you do.
Yeah.
They don't. They are comfortable in Karen, everywhere. They use this road. They go home. But I know the truth.
Yeah.
Sisi wenye tunaishi Kileleshwa, Lavington. Me now, Alvin Machoka. You do a lot. But they will not say about it.
Yeah.
Wanataka kukuita under the belt. Angalia saizi. But if they die, what happens?
They say we are not doing our best.
Alafu kwa TV wanaongea wanataka kuunderrate Sakaja. You understand?
Yeah, wacha niangalie ile kule.
That's why.
Oi, wazee, geuza magari. Msikuje huku mwingie huku kama ile. So, mahala hapa nilipo ni Oloitoktok Road.
Ongea live huyo hata kama
Mahali niko ni Oloitoktok Road. Hapa ni mahala wakati nilikuwa katibu mkuu wa mazingira niwaeleza. Pale developers walifunga drainage system, wakasema mahala wameweka, wakaweka mpaka grill, wakasema Hawataki uchafu ipite hapo kwa compound yao. Kisha nikawaambia waweze kutoa mpaka tuka serve notice and I'll follow it up. Sasa hivi maji imejaa hapa and I want to assure these developers now where it has reached that those walls have to go down, because pale ukiangalia ni gari moja imezama pale kwa maji, na hiyo that's a loss to a person who owns that vehicle. So I'm appealing to Nairobians. Please, if you are traveling within Nairobi, avoid roads where there is flooded water. Don't be in a rush. Oi, oi, wazee mgeuze. Geuzeni gari, hamwezi pita huku. Hey,
Chief light haionekani.
no. No. Niaje, niaje? Oh, mnataka document? Sawa. You want to tell people. So, I'm appealing to Nairobians, the people of Nairobi. It has rained, and rain cannot be controlled by human being. What human being can do is work. Wewe mzee, hiyo gari yako itazama wewe. Wewe mtazama huko ndani. Wewe mzee, mtazama. Unataka kupima imani? Unataka kupima imani? Sawa basi. Mimi nimewambia mtazama, mkipima imani gari itakwama hapo katikati hivi. Unaona ile ni gari imezama pale. Ndio tunataka. Ha? Wacha tutabomoa hii wall iko hapa. Ha? Yeah. Tuorganize hii wall ibomolewe, walifunga drainage system. Haya.
Do something, man.
Vipi? Unaenda sherehe?
Do something like
Sawa, we'll do something. Sawa, we'll do something. Yeah. Wewe mzee, geuza gari mpitie kwingine.
Ni 3.6.
Oi, geuzeni tu.
2.6.
Oh, ndogo chunga msigongane. Toa gari bwana. Ule sasa anaenda wapi? Waboda anaenda wapi? Unajua shida ya Kenya ndio hii. Jamaa ana force anaenda wapi? Amezama kwa maji kule. Where are they going? Unaona wanaforce wanaenda wapi? Ametokea huko. Sasa
Hiyo ni splash ama maji inaongezeka.
ni maji ile wame. So I'm appealing to Nairobians, if you are using the main roads, zile barabara ziko affected pale Western kulikuwa na floods, nilikuwa pale. Lang'ata Road niliambiwa pale Riverside, some parts of Kilimani pale State House Girl nimepita hapo, ilikuwa na maji mengi sana. Hapa ni Oloitoktok Road, developer walifunga pale wall, mahali kulikuwa na drainage system, developers wakafunga. Sasa wamezuia maji, ndio imezama, gari imezama kule. But we shall bring it down. We shall help these developers to bring this wall down because this is risking the lives of Nairobians. This is putting the lives of millions of Nairobians at risk because one developer is trying to avoid water passing through
Mzee, geuka bana.
his wall.
Geuka.
We, mnataka kuingia huko? Mzee, hiyo pikipiki yako itazama. Geuzeni, geuzeni, niko hapa tu nimejitolea leo niwasaidie.
Pande na hiyo junction za watu wa hii barabara hapa mbele. Ukipanda na hii junction.
We, peleka huyo mrembo mbio mbio, geuza yeye upelekee nyumbani. Mrembo, naenda home.
Geuka hivyo twende bro.
Geuza, geuza huyo mrembo asizame kwa maji na anaenda date labda.
Geuka, geuka, geuka.
Alafu mharibie date. Ah. Mzuri mzuri, geuzeni, geuzeni. Eh?
Hadi kwetu sisikie baby.
Nani yo? Halo? Niaje? Hai.
Mzee, geuka tu.
Oi mzee, geuka tu. Najua mimi nimesema nijivolunteer niwasaidie tu hapa. Ingia kwa hiyo maji.
Tusikie.
Eh?
Bana, lakini sasa hii drainage mnaona.
Ah, pale inafaa ibomolewe pale maji teremke. Kwa sababu
Unajua ikiteremka juu hadi ukiangalia huko ndani, hii drainage itaenda straight mpaka kwa hii river iko hapa nyuma.
inaenda kwa river huko chini. So hapa ndio walifunga pale, wakarefuze, wakaweka grill, ati uchafu inaingia kwa inateremkia hapo ndani.
Hizo
Hiyo uchafu inaendanga kwa mto hata hiyo. Na hiyo uchafu pia imetoka kwa manyumba za matajiri wa hapa Kilimani.
lakini na hii pia.
Hii pia inafaa ipeleke maji. Unaona pale? Maji inafaa iteremkie pale. Kwa sababu hii gradient hapa iko chini. So inafaa iconnect iende pale river Richwa ndogo. Unaona?
Juu hapa hii inaenda chini, huku inakuja hivi chini, maji inafaa kupita tu hapa.
Wewe mzee. Inaenda ikipungua. Ha? Inaenda ikipungua. Inaenda ikipungua. Nasema maji inaenda ikipungua.
Inapungua sasa. Tunataka ipungue sasa tuone kama tutasukuma hii.
Lakini pale inafaa ibomolewe ile wall.
Hii wall. Oh, hiyo ndio.
Na hiyo wall ndio shida. Na mahali waliweka hizo machuma hapo. Unajua last time wakati kulinyeshanga last year, pia ilikuwa hivi. Lakini haikuwa sana hivi. Tukakuja tukaambia watu waende kubomoa pale, wafungue hata hizo grill zenye zinazuia hata mchanga. So imefungana pale maji haiwezi enda. Next itavunja hizi wall zenu sasa. Ona, next itavunja hii wall, hii maji itavunja hii wall.
Watu ndio wanasababisha hii maneno ya
Hii shida imeletwa nao our developers. Wewe mzee, geuza geuza tu.
Geuka, geuka.
Utazama ndani, geuza. Hii shida imeletwa tu na these developers. Yeah. Ni aje? Ha?
Hiyo sasa hii
Wewe! Wewe utazama ndani wewe mzee. Ule anaenda wapi sasa? Wewe geuka geuka. Wewe! Wewe, rudi reverse. Huyu mzee anaenda wapi?
anakuja ama amerudi nyuma, ameanza kurudi.
Wewe rudi reverse.
Anarudi nyuma.
Utakwama ndani. Ah, amerefuka amerudi. Ingekwama kama hii.
Ingekwama.
We, hii tururu hii ni aje? Hii tazama hii. Eh? Aka katazama aka.
Ataka kukupea shukrani. Atakuambia tu asante.
Hello? Yeah. Yeah. Let's just have people here. They know that this place was all in. Yeah. Here is that. But here it agree, people, developers now need to just demolish some of their structures.
Bazu, hapa hakuwezi.
Wewe mzee, hapo ukienda umezama. Yeah.
Unaona hii junction umefika. Ukipanda nayo hivi juu itakutoa hapa mbele.
Yeah. They shouldn't.
Hii junction uingie nayo hivi juu itakutoa barabara iko pale juu.
Asante. Thank you. Thank you, thank you. Thank you so much.
Chief, chief ni nini? Chief, chief.
Asante. Yeah, thank you.
Hiyo ni nini inaonekana?
Aya,
Nini?
Hii mashine inaonekana.
Hmm?
Wacha nifichie comment.
Nini?
Chini. Mesha na call.
Najua ameona hiyo.
Ameona hiyo. Wacha nifute hiyo.
Yes, I'm appealing to Nairobians, please be cautious. If you are using these roads, you can see this is a Loitoktok Road, and the problem is the developers. I'm appealing to developers. Please, if you must do your construction, don't block the drainage system. Kama lazima ujenge, usifunge drainage system. Give room. And again, usitake kujenga nyumba uoccupy space kubwa ati ndio upate nafasi nyumba yako ikuwe kubwa. Jenga kulingana na plan so that you give way room for drainage system, you give room for walkway, kwa sababu watu wako greedy. People have become greedy. They are doing just structures, buildings to build big structures without considering the urbanization and also the drainage system and other social amenities. I'm also appealing to Nairobians on your waste disposal. Try and dispose your waste, pay for your waste, don't just dispose waste. Another thing, if you are using the roads and you see water, don't be in a hurry to drive. Call your relatives, your friends who have not gotten home to drive carefully, not to be in a hurry, not to be in a rush, because you see this is a vehicle here, but this problem has been caused by these the developers on this side, and I'm going to follow it up with our team from planning to ensure that this is sorted out, because we had served them a notice previously when I served in environment last year, and they told us they were to sort it out. Unfortunately, I wasn't able to follow it up, but I want to tell Nairobians to be cautious and be careful if you are driving. Also, call your relatives, advise them that if they are using some of these roads, they have to be careful. Oi, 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 oi! No! Rodi! Where Rodene?
Hiyo kitu ni kama ilionekana sana kabla nini.
Acha tu. Haina shida.
Nang'ang'ana kutoa hizo ma comments.